Kulevya nchini NACADA imetoa ripoti yake ya kitaifa kuhusu hali ya dawa za kulevya hapa nchini Kenya. Ripoti hiyo imeweka wazi kuwa watoto wa umri wa miaka kati ya 6 hadi 9 hujiingiza au kuingizwa kwa uraibu wa pombe, bangi, miraa na hata dawa zingine za kulevya, ambapo ongezeko la waraibu wa dawa za kulevya imefikia watu milioni 1. Wazazi wametakiwa kuhakikisha kwamba malezi ya watoto wao ni nadhifu ili kupunguza ongezeko hili. Ode Francis anaarifu zaidi.
Mtazamo wa Kenya kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya umekuwa wa kuadhibu na kuhusisha sheria zinazoharamisha matumizi ya dawa za kulevya nchini Kenya. Leo mamlaka ya kitaifa ya kupambana na dawa za kulevya NACADA imetoa ripoti yake ya miaka 5 na imefichua kuwa umri wa chini wa kuanzishwa kwa matumizi ya tumbaku kulingana na ripoti ni miaka 6, pombe miaka 7, bangi miaka 8, miraa pamoja na muguka miaka 9, dawa za kuandikiwa kutoka kwa daktari miaka 8, heroin miaka 18 na cocaine miaka 20. Kitengo cha umri wa wastani wa miaka 16 hadi 20 walianza kutumia tumbaku, pombe, miraa, bangi, dawa zilizoagizwa kutoka kwa daktari, cocaine na heroin.
We are looking at the entry point or the minimum entry point. We are looking at 16 to 20 years as a majority, and that is where the bulk of our youth is. It is sad that we have ages as low as 6 getting involved in the use of tobacco.
Pombe ndio dawa za kulevya zilizo na idadi ya waraibu wengi, ikiwa na idadi ya watu milioni 3.1 wanaotumia pombe kwa sasa, ikifuatwa na tumbaku kwa watu milioni 2.3. Idadi ya Wakenya wanaotumia miraa ni watu 964,737, huku watumiaji wa bangi wakiwa 518,807. Eneo la Nairobi liko kwa kiwango cha juu zaidi cha matumizi ya bangi kwa asilimia 6.3, ikifuatwa na Nyanza kwa asilimia 2.4 na Pwani kwa asilimia 1.9. Watu 60,407 kwa sasa wanatumia dawa zilizoagizwa na daktari. Matokeo hayo yanaonyesha kuwa watu milioni 1.7 walikuwa wakitumia dawa nyingi kama vile heroin, cocaine na hashish.
One of the things that has affected this is the 2010 Constitution, where the control of drug and alcohol abuse, some of the responsibility was given to the counties. Now, I don't think there was enough transition and training for the counties to know how to handle this.
Utafiti huo pia unaonyesha ongezeko la mahitaji ya bidhaa za bei nafuu na zinazopatikana kwa urahisi, hasa pombe aina ya chang'aa na pombe za kienyeji. Ukanda wa Magharibi ulikuwa wa kiwango cha juu zaidi cha matumizi ya dawa ya kulevya kwa asilimia 26.4, ikifuatwa na eneo la Mashariki kwa asilimia 20.7 na kisha Nairobi kwa asilimia 19.1, wanaofanya biashara hii wakipewa onyo na serikali.
Here in the cities, we know the police officers know the people that are involved in peddling drugs. But it is the police officers that are quick to get bribes from these peddlers.
Bangi ndiyo dawa ya kulevya inayotumika sana kwa asilimia 90 kwa miaka 5 iliyopita, huku kiwango cha matumizi ya mwezi uliopita ikirekodi ongezeko kubwa kwa mwaka 2022, pengine kutokana na imani potofu na dhana potofu kuhusu madhara yanayotokana na kuendelea kwa taarifa potofu kwa vijana na watoto kutoka kwa idara mbalimbali, wanasiasa wakiwemo.
But if you listen very carefully to Wajackoyah himself, he's not actually talking about the consumption. He's talking about marketing for its own industrial and medicinal benefits.
Moja kati ya vijana 11 wenye umri wa miaka 15 hadi 24 ambao ni watu 632,846 kwa sasa walikuwa wanatumia angalau aina moja au nyingine ya dawa za kulevya. Watu milioni 1.5 kati ya kikundi cha umri wa miaka 25 hadi miaka 35 Ambalo linawakilisha sehemu ya idadi ya watu wenye tija zaidi, iliathiriwa zaidi na matumizi ya dawa za kulevya. Serikali na mamlaka ya NACADA sasa inataka mafunzo pamoja na hamasisho kutiliwa maanani shuleni na hasa wazazi nyumbani. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na baada ya miaka 11 ya uchimbaji madini, kampuni ya Base Titanium